Mpenzi mtazamaji wa Star Religion, ninaendelea kukukumbusha hichi ni kipindi maalum kabisa cha Matendo ya Kanisa. Lakini kama unahitaji kuendelea kufuatilia vipindi hivi, unaweza ukaingia katika channel yetu ya YouTube nawe ukaendelea kufuatilia kile ambacho kinaendelea hasa katika vipindi mbalimbali. Lakini pia kuna nambari za simu ambazo zinapita chini ya screen ya TV yako. Unaweza ukatuma maoni au ujumbe mbalimbali, nasi tutaupokea na kuufanyia kazi. Nimekaa kando ya mzee wa kanisa hili la Mwahuri. Mzee wa kanisa, karibu sana.
Asante sana.
Ninaomba ujitambulishe kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Tumaini Isaac Maiga.
Umekuwa mzee wa kanisa hili kwa muda gani mpaka sasa?
Sisi kanisa hili si mimi mwenyewe, tuko wazee wawili na mzee wangu kiongozi amepata tatizo kidogo la msiba, kwa hiyo hayupo. Basi mimi tumekuwa pamoja na mzee mwenzangu huyo, tumekuwa sasa vipindi viwili tukiwa wazee wa kanisa.
Mungu azidi kuwabariki.
Amen, amen.
Na Mungu azidi kuwaongoza kwa ajili ya kusimamia kondoo wake.
Amen.
Unajua mna kazi kubwa na ngumu sana, lakini Mungu, ninapenda kuwapongeza sana kwa ajili ya kwaya hii ambayo iko hapa. Mungu azidi kuwainua, Mungu azidi kuwabariki. Lakini mzee wa kanisa, nina imani una ujumbe maalumu ambao kwa siku ya leo umeuandaa kwa ajili ya watazamaji ili waweze kuondoka na kitu fulani ambacho kitawajenga kiroho. Karibu sana.
Asante sana. Labda mimi ujumbe wangu ambao ninao, kwanza napenda niwakaribishe kila mmoja wetu popote pale mnapotutazama na kufuatilia vipindi hivi. Karibuni sana katika kanisa la Waadventista Sabato Mwahuri. Ni kanisa la pekee sana. Aliko ndani ya mji, liko pembeni. Na kweli tukiingia katika ibada tunakwenda kumwabudu Mungu. Kwa hiyo ninawakaribisha sana wapendwa, tunazo program za pekee sana. Ninafurahia pia kuwa na kwaya ya pekee sana ambayo inamtukuza Mungu. Kuna PFC pia ni wazuri sana. Lakini hii yote ninaiona mimi ni kwa sababu tuko kidogo mbali anyway na mji. Kwa hiyo tukienda kuabudu kwa kweli hatuna shida, kuna gari inapita. Kwa hiyo watu wa Mungu wanasikiliza vizuri ujumbe wa Mungu. Kwa hiyo ninawakaribisha sana. Ukitaka kufika Mwahuri, wale wanaotoka kule Mwanza mjini, njoo tu ufike Kisesa pale, karibia na roundabout, mkono ukienda sehemu za kaskazini, panda bodaboda ni shilingi 1000 tu, unaingia Mwahuri SDA Church. Karibuni sana, kuna kwaya pekee sana, karibuni sana, asante sana.
Mpenzi mtazamaji wa Star Religion, umetoka kumsikiliza mzee wa kanisa la Mwahuri. Ninapenda kuendelea kukukaribisha, naye anazidi kusisitiza karibu sana muweze kuabudu pamoja. Lakini nikiwa mimi mtangazaji wa siku ya leo katika kipindi hichi cha Matendo ya Kanisa kutoka hapa Star Religion, ninaitwa Mariam Phineas Kauswa, nikiwa siko peke yangu, niko na fundi mitambo pamoja na cameraman. Fundi mitambo wangu akiwa ni Charles pamoja na cameraman Masanja. Tunawakaribisha katika vipindi vingine vinavyozidi kuendelea. Karibuni sana, endelea kutazama Star Religion. Ninawaletea kwenu kipindi maalumu kabisa na kizuri kinaitwa Matendo ya Kanisa. Na kipindi hichi kinarushwa moja kwa moja kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mwahuri. Kanisa hili lipo kata ya Kisesa, ambapo ni nje kidogo ya jiji la Mwanza. Na iliyoko mbele yenu ni kwaya nzuri kabisa ya Waadventista wa Sabato kutoka kanisa hili la Mwahuri. Karibuni sana muweze kubarikiwa na ujumbe wa wimbo wao unaoitwa Tumeitwa na Mungu. Mara baada ya kwaya hii, nitapenda kumkaribisha pasta aliyejiandaa kwa ajili ya kuturisha mkate wa uzima, naye anaitwa Sebastian Muhomi. Mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha sana na endelea kubarikiwa.
Njoni basi tusemezane, anasema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu zitakuwa safi, zikiwa nyekundu kama bendera zitakuwa sufu. Tukisikiliza wito wake tutaokolewa.
Tujitahidi ndugu yangu, tukaingie, tukarukeruke naye Yesu kule mbinguni. Tujitahidi ndugu yangu, tukaingie, tukarukeruke naye Yesu kule mbinguni.
Oh, kweli. Tutakapofika mbinguni tutarukaruka tukisema oh, haleluya, Mwokozi wetu. Oh, kweli. Tutakapofika mbinguni tutarukaruka tukisema oh, haleluya, Mwokozi wetu. Kama tukikubali na kutii sauti ya Yesu, hivyo tutapata kula matunda mema ya nchi mpya. Bali tukikataa na kuasi tutaangamizwa, kwa maana kinywa chake Bwana kimenena haya.
Tujitahidi ndugu yangu, tukaingie, tukarukeruke naye Yesu kule mbinguni. Tujitahidi ndugu yangu, tukaingie, tukarukeruke naye Yesu kule mbinguni.
Oh, kweli. Tutakapofika mbinguni tutarukaruka tukisema oh, haleluya, Mwokozi wetu. Oh, kweli. Tutakapofika mbinguni tutarukaruka tukisema oh, haleluya, Mwokozi wetu. Tutakapofika mbinguni tutarukaruka tukisema oh, haleluya, Mwokozi wetu. Oh, kweli. Tutakapofika mbinguni tutarukaruka tukisema oh, haleluya, Mwokozi wetu.
Mwema nyumbani mbinguni tena tumeshuhudia baraka za pekee ukiwa nasi katika juma hili. Kama usingekuwa wewe Mungu, ni nani angetufikisha siku hii ya leo? Sifa na heshima ziwe kwako milele. Tunakualika tena katika ibada hii ya leo. Kaguse maisha yetu ukitufungua kwa ajili ya uzima wa milele. Neema yako yatosha kwa jina la Yesu. Amen. Karibuni tena katika mfululizo wa vipindi vyetu ambavyo tumekuwa navyo tukijifunza kusimama na Yesu nyakati za mwisho. Mambo ni magumu. Tusiposimama na Yesu haiwezekani. Tusiposimama na Yesu haiwezekani. Vijana, tusiposimama na Yesu haiwezekani. Naomba niseme na vijana ambao pia wamekuja leo. Yaani kijana, kama hujasimama na Yesu, mambo yako hayako vizuri. Na chumba za leo mnavyoziendesha, naomba niliseme hili sasa liwafikie. Yaani tumekuwa na uchumba wa usanii usanii. Kuna vijana ili uwe mchumba halali anakuambia siwezi kuzua mbuzi kwenye gunia. Hivi nyinyi mabinti siku hizi ni mbuzi? Hebu mbuzi walioko hapa punga mkono, punga mkono. Si nyinyi mnatoa chapati, nyinyi mnatoa chapati.
Na wewe kijana, yani wewe kila kitu, kila mchumba unayekutana naye paka ule chapati. Yani wewe kijana wewe, yani kila uchumba akianzisha lazima nikujue. Sije nikawazua mbuzi kwenye gunia. Kwa hiyo wenzako wameshakuwa mbuzi siku hizi. Na wadada nao walivyo rahisi hawakatai. Chips za 2000 bukujero. Hivi bukujero mnaijua hapa? Chips ya bukujero. Mtoto wa watu inamliza, anabeba mimba. Chips ya nini? Tena bahati mbaya watu wa Nyakato ni chips kavu. Haina hata kayai kale ka broiler kale. Ai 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 ai, hawa watu hawa. Yaani chips ya buku hakuna hata yule kuku ambaye amepigwa madawa. Dada wa watu huyo. Na wengine hapa ni wanafunzi, mkifunga likizo mnalala kwenye mageto ya watu. Jamani, mpone kwa jina la Yesu. Simama na Yesu. Ukiona mchumba yeye mpaka ale chapati, mwambie kaka, samahani mimi sio mbuzi. Songa mbele kwa hao ambao ni wepesi wepesi. Mbona mseme amina kina dada? Au mnapenda? Na waharibie madili. Nawaambia mshindo kwa jina la Yesu. Simama na Yesu. Katika uchumba huo kuweni na ratiba za maombi. Ombe ya nini? Muombe mchumba wako, muombe mchumba wako. Simama imara.
Amina.
Ai, nyie vipi nyie? Haya. Nitoe salamu tena kwa wanandoa. Wanandoa, Bwana asifiwe. Poleni kwa wale yanayowapata, ila songeni mbele, tunawaombea mfike salama. Kuna ndoa leo imekuwa gumzo kwenye ndoa. Unakutana na changamoto, unaelezwa hadi unachoka. Kina mama, nimewambia pia katikati ya wiki, kina mama mmewafanya waume zenu kuwa wapagani. Nimesema kuwa watu gani? Kuwa wapagani. Hii wanafunzi mzibe masikio msisikie. Maana nyinyi mnapenda vitu vya wakubwa, ziba masikio nimesema. Yaani kina mama siku hizi wanawafanya waume zao kuwa watu gani? Wapagani. Mama akikosewa na mme wake, wanakaa kesi, alikosewa mwaka jana. Huyu mama amempiga mme wake adhabu, hakuna kulala naye, hakuna tendo la ndoa. Mama, nilisema katikati ya wiki, kama umefanya hayo, ibada yako ni bure. Yaani kama unaimba nyimbo, nyimbo zako ni bure. Ni kweli mama ulikosewa, samehe sasa. Sasa mme wako amehangaika humo. Niliwaambia wiki iliyopita ile Jumamosi, redio ya TBC walitangaza baba mmoja maeneo ya Chanika kule Dar es Salaam amelala na mtoto wake wa miaka 5. Na hii tu kwa sababu hawajachunguza. Inawezekana aliyepelekea hii hali ni mwanamke. Nikakutana na baba mmoja sehemu fulani, sitataja eneo, anasema mke wake hajalala naye miaka 4, hataki kuguswa mama, alikosewa kidogo tu, hataki kuguswa. Lakini akienda kanisani ni mshiriki safi, ni shemasi, ni mwinjilisti, lakini nyumbani anaishi na mme wake kana kwamba ni kaka yake. Alipotoa mahali alikuwa anaomba ukaka na udada. Wewe mama, hiyo tabia ikome kwa jina la Yesu. Mhudumie mme wako. Mama, ukae vizuri, ulinde ndoa yako. Acha kukaa shagalabagala. Ni kweli umezaa watoto 4, sasa ndo unakaa hivyo yani kana kwamba sijui nini. Jamani, poleni. Poleni sana. Mguso wa imani. Nasema mguso wa imani. Kitabu kile cha, tutasoma vitabu viwili, kitabu cha Luka sura ya 8 na kitabu cha Mathayo sura ya 9. Katika sura ya 8, wasomaji sasa twende hapo. Ile Biblia ya Kiswahili cha kawaida itaanza. Sura ya 8 ule mstari wa 43 hadi 48. Mguso wa imani.
Kitabu cha Luka ile sura ya 8 na ule mstari wa 43. Neno la Bwana linasema hivi: Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa na mali zake zote kwa kuwapa waganga.
Ndio. Ndio. Soma vizuri hapo.
Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12,
Sawa.
Aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote.
Ndiyo. Kweli.
Alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake.
Asante, komea hapo. Hebu soma hii Biblia nyingine. Inasemaje huo mstari?
Inasema, basi kulikuwa na mwanamke mmoja kati ya lile kundi la watu
Anasema palikuwa na mwanamke mmoja kati ya lile kundi la nini?
ambaye alikuwa na ugonjwa wa kutokwa na damu kwa muda wa miaka 12.
Anasema alikuwa mgonjwa, alikuwa anatokwa na damu kwa miaka 12.
Ingawa alikuwa amekwisha kutumia mali yake yote kwa waganga,
Anasema ingawa alitumia mali, ni mali kidogo, ni mali yote kwa waganga, ndiyo,
hakuna aliyefaulu kumponya.
hakuna aliyefaulu kumponya.
Huyo
Sasa komea hapo. Funika Biblia yako nisikilize. Tutaenda kumalizia hapo. Tunakutana na kisa ambacho ndani ya Biblia tunakifahamu sana, cha huyu mwanamke ambaye alitokwa na damu kwa miaka mingi, miaka 12. Amekuwa katika dhiki hiyo akihangaika. Na inavyoonekana huyu mwanamke amekulia kwenye jamii ya Kiyahudi. Wayahudi hawa ambao walionekana ni washika dini, watu wa Mungu, waliokuwa wakihangaika na masuala ya ibada, wakienda kwenye ibada, amekuwa katika jamii hiyo. Lakini kabisa ninapata uhakika ya kwamba mwanamke huyu alikuwa Myahudi anayemjua Mungu. Lakini Biblia inasema ya kwamba amekuwa hali hiyo kwa muda mwingi akitokwa na damu. Sasa mambo kadhaa ambayo mwanamke huyu alikuwa nayo. Anasema alikuwa na mgonjwa kwa miaka 12. Jambo la kwanza. Anasema alitumia mali zake zote. Yaani kama alikuwa na mashamba, ilibidi yale mashamba afanyaje? Ayauze ili atafute tiba ya tatizo lake. Kama alikuwa na mifugo, alikuwa na ng'ombe au nini, ilibidi atoe zile mifugo auze kwa ajili ya kutafuta uponyaji. Lakini anasema ya kwamba alitumia mali zake zote kutafuta uponyaji. Lakini jambo jingine la tatu, ilifikia hatua alienda hadi kwa waganga. Hawa ni waganga wa kienyeji. Anasema alienda hadi kwa waganga wa kienyeji, wapiga ramli, wamepiga ramli sana juu yake, lakini tatizo lake halikubadilika. Lakini pamoja na hayo, kumbuka amekuwa kwenye jamii ya Kiyahudi hiyo, watu wanaomjua Mungu. Lakini pamoja na yote hayo alipatwa na tatizo hili. Ndugu zangu, unaweza ukawa uko ndani ya kanisa, ukawa mcha Mungu, mshika swala tano zote, unafunga kila wiki, lakini kuna wakati unaweza ukawa na changamoto ya muda mrefu. Je, hilo tatizo linapokuwepo, wewe unachukua hatua gani? Na leo wako watu ndani ya kanisa pia wanakimbia hadi kwa waganga wa kienyeji kutafuta msaada na uponyaji, kutafuta ili changamoto zao zitatuliwe na watu wengine. Je, mambo hayo yanapobadilika, wewe unamtazama nani? Kuwa magumu, magonjwa yanapokuja, wewe unabaki wapi? Unamshikilia Mungu au unakimbilia kwa waganga wa kienyeji? Anasema amehangaika hivyo, amehangaika hivyo. Lakini kuna habari njema. Ukiendelea kusoma sura hiyo, anasema mwanamke huyu alisikia habari za Yesu, akasikia matendo makubwa ya Yesu, akasikia miujiza, mambo ya kutisha ambayo Yesu aliyatenda. Anasema aliposikia hivyo, jambo lililofuata anasema kwamba alidhamiria kutoka moyoni mwake. Ndiyo maana jana pia na juzi tumeona watu wengine wametoka kutoka Rorya kule Tarime, wamekuja hapa kwa ajili ya kushiriki mibaraka hii. Waliposikia ya kwamba kuna maombi na watu wanafunguliwa, wakaja. Je, sisi tunaposikia habari za Yesu tunapata msukumo gani? Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie wewe yanapokuzidi unakimbilia wapi? Mwambie yakiwa magumu wewe unakimbilia wapi? Maana leo hata wacha Mungu pia wanakimbia kwa waganga. Mambo yanapokuwa magumu, magonjwa yanapoibuka katika familia, tunasimama wapi? Tunamtegemea nani? Mwanamke huyu anasema Aliposikia habari za Yesu, aliadhimia moyoni mwake ya kwamba nitaenda kumgusa Yesu. Jambo jingine alisema ya kwamba ninajua anafanya kazi. Anasema hata kama nitagusa tu pindo la vazi yake, anasema nitapona. Ya kabisa kwa kuamini ya kwamba tu kupitia sabato ya leo inawezekana changamoto na magumu niliyo nayo yakafanyaje? Yakakoma. Yakakoma. Alizamilia moyoni mwake, nikienda kugusa vazi lake nitapona. Imani yenye mguso, alipoenda kukutana na Yesu, alipomgusa alipata nguvu ya uponyaji, mwili kukakoma. Sasa msomaji, hebu malizia ile mistari ya mwisho mwisho hapo. Anzia mstari wa twende.
Luka 8 na ule mstari wa 45.
Ndio.
Neno Bwana anasema, Yesu akasema, ni nani aliyenigusa?
Sasa Yesu hapa anasema huyu binti alikuwa kwenye kutaniko la watu, anaenda moja kwa moja kugusa tu upinde wa vazi. Mwambiaje?
Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga. Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka.
Asante sana. Sasa mnisikilize tunapokaribia mwisho. Yesu anaguswa na huyu mwanamke. Mguso wenye imani unagusa hitaji la huyu mtu ili Yesu aweze kufanya muujiza. Sasa fikiria ya kwamba waliokuwa katika ule msongamano ni watu wengi. Waliomgusa Yesu ni watu wengi. Lakini Yesu anaguswa na mwanamke. Anajua kuna kitu kisichokuwa cha kawaida. Imani sio kwa ya kawaida. Kuna mtu amenigusa, nguvu zimenipungua. Inawezekana leo tuko ndani ya kanisa tunamgusagusa tu Yesu. Yaani tuko naye tu, tunapita tu. Na tunadhani ya kwamba tunamgusa Yesu, kumbe tunamgusagusa. Na ndiyo maana kuna changamoto tulizoomba kwa muda mrefu, hatukuomba kwa imani. Imekuwa kana kwamba na hawa watu wanamgusagusa tu Yesu, hawakuona badiliko lolote. Unaweza ukawa Mkristo kwa muda mrefu. Unaweza ukawa mswala suna vizuri, swala tano vizuri kwa miaka mingi, lakini imani yako isiwe na impact, isiwe na mabadiliko, isifanye kazi. Unaweza ukawa kiongozi ndani ya kanisa kwa miaka mingi sana, lakini imani yako na kukaa kwako ndani ya kanisa kukawa hakuna maana. Maana tunaona huyu mwanamke amezamilia kutoka moyoni ya kwamba nitaenda kugusa vazi lake, na nitakapogusa ninajua kwa miujiza anayotenda hali yangu itakoma. Na alipoenda kutenda hivyo, Bwana akatenda muujiza. Mwaka jana mwezi wa 5 wa 6 nilikuwa Mwanza hapa kanisa moja, tulikuwa na juma la maombi. Kwenye hilo juma la maombi nikawa nimetangaza. Tumeanza Jumamosi, Jumapili nikatangaza kwamba katikati ya wiki hii Jumatano tutakuwa na maombi maalum kwa ajili ya wagonjwa. Nikasema tutamwalika Mungu wetu wa mbinguni aje atuweke huru. Kwa hiyo wagonjwa walioko karibu na walioko mbali wanaoweza kualikwa tuwaalike waje, tumlilie Baba yetu atuweke huru. Walipokuja hiyo siku tumeendelea, nikaendelea kutangaza hivyo, nikaendelea kutangaza. Nilipata huo msukumo wa kutangaza. Nakumbuka siku ya Jumanne akaja kijana mmoja ambaye alikuwa anakaa maeneo hayo ya Pasiasi. Yeye masikio yake yalikuwa yameziba kama kwa miaka kama 7. Anasema ametumia dawa, amemdondoshia mafuta na madawa yote, anasema masikio yaliziba. Lakini alipozaliwa mwanzo alikuwa mzima. Maisha yameenda, masikio yakakoma kusikia, akawa kiziwi, akawa sikii. Amehangaika kwa waganga, alikuwa ni kijana wa Kiislamu, kahangaika sana kutafuta msaada na uponyaji, haikuwezekana. Siku moja alipokuja Jumanne, alipoalikwa na rafiki zake, alipofika pale hawezi kuongea. Kwa hiyo mnapoongea inabidi muandikie kwenye karatasi, mnamwandikia, mnamuuliza swali, baadaye anajibu. Mnamuuliza swali anajibu, mnamuuliza swali anajibu. Tukamuuliza kwamba unaamini kwamba Yesu anaweza kukutendea? Akasema ninaamini na najua hii wiki pia Mungu ataniweka huru. Tukasema Mungu atukuzwe. Baada ya hapo tulikuwa na wazee wa kanisa, ni mashahidi, kanisa la Ilemela pale la Wasabato. Baada ya hapo nikamwambia wazee, nataka leo tufanye kituko ambacho Yesu alikifanya. Wakasema kituko gani? Nikamwambia shemasi mkuu, tuletee maji kwenye kikombe. Wakaleta maji kwenye kikombe. Baada ya hapo tukamwambia yule kijana apige magoti. Akapiga magoti. Baada ya kupiga magoti nikamwambia wazee tuombe kwamba Mungu afanye kituko katika siku hii ya leo. Tukaomba, yale maji tumeyashikilia. Tulipomaliza nikamwambia sasa tunafanya kama Yesu. Mbona Yesu alipaka watu matope wakaona? Na wengine aliwatemea mate wakapata kuona. Nataka tufanye kituko cha ajabu leo. Basi nikachovya maji kwenye, nikamwambia fanya hivi, nikadondosha kwenye ile sikio matone mawili. Nikamwambia mwingine naomba ufanye hivyo sikio la upande jingine. Yule naye akadondosha matone mawili. Tukaomba, yule kijana akaondoka. Alivyokuja kesho yake anasimulia, anasema ya kwamba usiku lile sikio lilitoa uchafu. Anasema alirudi sikio moja linasikia. Anakuja anaongea mwenyewe, anasema nimesikia kitu cha ajabu, huyu Mungu wenu anatisha. Anasema sikio langu limezibuka, lakini hili la upande huu bado halisikii vizuri, naomba tena yale maji ikiwezekana mimine. Anasema ikiwezekana sasa mimineni tena yale maji ya jana. Sasa yule mwenzangu akaniambia kwamba kwa kweli wakati tunadondosha yale maji mimi sikuwa na imani. Anasema nilikuwa yani nisema moyoni, yani hapa tunasumbuka tu. Akachota yale maji akadondosha. Baadaye huyo mtu amerudi hilo sikio lisikii. Lakini mimi ambalo niliweka ninasema tufanye kituko cha Yesu, akarudi sikio linafanyaje? Linasikia. Akasema tena naomba uweke. Nikamwambia sasa kwa sababu jana hukuamini, naomba tena ufanye hivyo. Akasema a, wewe nadhani tu endelea tu ufanye hivyo, nadhani wewe ufanye tu hivyo, tuko pamoja. Huyo kijana aliporudi siku ya Alhamisi, aliamua kutoa maisha yake kumfuata Yesu. Akajitoa kwa kubatizwa. Mshiriki mmoja akamnunulia Biblia. Yule kijana akasema kwamba hata kama wakinitenga, nimemjua huyu Mungu ndiye wa kweli, anayeweza kuniponya miaka 7 nikiwa mgonjwa. Akasema huyu ni Mungu wa kweli, sitamwacha. Kuna wakati maisha yetu tumewafelisha watu wengine wasiokolewe. Mmesikia hiyo? Baadaye niko na inama namwambia Mungu, sasa naomba nitie nguvu, ondoa udhaifu wote. Ile nashangaa hivi naona mtu anakuja anakimbia. Alipokuja anakimbia na mimi nikashtuka nikasimama, attention. Bahati mbaya au bahati nzuri, akaja yule binti anakimbia. Alipokuja anakimbia akafika akaniangukia pale chini nimesimama. Akaanza kulia. Anasema usingekuwa wewe mchungaji kunikutanisha na Mungu wa mbinguni, nisingekuwa hivi. Akaanza kulia. Hata hayo magumu uliyo nayo, hizo changamoto, tukimwambia Yesu leo anaweza kukuweka huru. Wewe baba, hizo changamoto za ndoa, biashara imeyumba, mambo hayaeleweki, nina ujasiri kukwambia ya kwamba yuko Mungu anayeponya. Wiki iliyopita nimeshuhudia familia moja pale Nyakato. Sikuisema hii Nyakato sabato iliyopita, nilikuwa pale. Anakuja hii familia, mzee nadhani nimwambie. Familia hii nimeomba nao kwa wiki 3. Huyu baba amesumbuliwa na ugonjwa wa homa ya ini. Mwaka moja na nusu. Anahangaika, anatumia dawa, hakuna uponyaji. Amezunguka. Tulipoingia kwenye maombi wiki 3, ninavyowasimulia hivi, alikuja sabato iliyopita na sadaka ya shukrani, analia machozi. Anasema baada ya kuwa tumemaliza ile program ya maombi uliyotupa, anasema tumepima hospitali zaidi ya 3. Anasema nimeonekana sina homa ya ini tena. Wewe ushawahi kusikia wapi homa ya ini inapona au inatibiwa? Si unamesikia leo? Nina ujasiri kukupendekezea huyu Yesu anayeokoa. Hebu kitabu cha, tumalizie fungu letu kuu, Isaya 49 mstari wa 15 na 16, tunapoenda kuomba. Andaa jambo ambalo unatamani kumwambia Bwana kutendee. Yuko Mungu huyu anafanya kazi. Nyakati hizi za mwisho ameahidi atafanya miujiza mikubwa ya kutisha, atafungua maisha ya watu, atawaweka watu huru kuandaa kwa uzima wa milele.
Matukio haya yanayotokea duniani ya kutisha, korona na mengine ya magonjwa mengine ya kutisha, mengine yatakuja. Watakaosimama na Yesu watakuwa salama. Anasemaje mzee? Soma, soma, soma kwa Biblia yako Yesu.
Kitabu cha Isaya 49 na ule mstari wa 15 16, neno Bwana anasema, Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye,
Ndiyo. Anasema mwanamke aweza kumsahau mwanamke mtoto wake anyonyaye,
hata asimhurumie mwana wa tumbo lake?
hata asimhurumie mtoto wake.
Naam, hawa waweza kusahau,
Anasema hawa wazazi wanaweza. Ndio maana leo wanazaa watoto wanawadampo kwenye mashimo ya choo, wanawatupa kwenye mashimo huko. Wanaweza kuwasahau watoto wao. Halafu
lakini mimi sitakusahau wewe.
ndio
Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu.
ndio.
Kuta zako ziko mbele yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima.
Asante sana. Mungu anasema katika ibada hii ya leo, anasema mama anaweza kumsahau mtoto wake anayenyonya, anaweza kumtupa. Huyu baba akahangaika na tatizo la binti yake, akachoka, akamwacha kwa binti yake, akaoa mke mwingine, akakimbia familia. Amechoka. Mama anaweza kumkimbia mwanae. Wiki iliyopita imeripotiwa Dar es Salaam, maeneo sini ya makumbusho, mama mmoja amewanyesha sumu watoto wake wawili. Alafu yule mtoto mdogo akamchukua akamtumbukiza kwenye tenki la maji ya mvua. Anawaua, hana uwezo wa kuwalea. Mama anaweza kutenda yote hayo, lakini Baba yetu wa mbinguni anasema ya kwamba yeye hata kusahau wewe. Hizo changamoto na magumu ulionayo, anasema hata kusahau. Hayo magonjwa, hizo shida, hiyo biashara ambayo haieleweki, Baba yetu wa mbinguni anasema ya kwamba anakujua, anajua changamoto zako, hata kusahau. Mchana huu wa leo, ni jambo gani ulilo nalo? Unatamani ukamguse Mungu kwa imani, kama mwanamke huyu miaka 12 na binti huyu miaka 10 ambaye ameponywa mwaka jana hapa, mpaka leo anaendelea na masomo, haumwi tena. Aliyekuwa amepoteza furaha hana furaha tena. Wewe una jambo gani hilo unalolia ya kwamba Mungu amekusahau, Mungu amekuacha, Mungu hajasikia kilio chako? Ni jambo gani hilo? Tunapoenda kwenda kuomba, andaa hilo jambo, mwambie Yesu. Kama ni dhambi hiyo, mwambie Baba, nina dhambi hii imenitesa, nimeomba, nimetoa hata sadaka ili nishinde dhambi hii, Baba nimeshindwa, ninaomba unisaidie. Mwambie Yesu mchana wa leo tunapoenda kuomba. Ni jambo gani? Mke wako amebadilika, mme wako anakupiga, familia haina amani, ndoa hakuna amani. Mwambie Yesu mchana wa leo tunapoenda kuomba, mwambie Yesu, kwa kweli peke yangu siwezi. Lakini mchana huu wa leo natamani kuita watu ambao hawajabatizwa na wameendelea kujifunza nasi kwa wiki yote hii. Wanasema, Baba wa mbinguni, nimeona dunia hii si chochote tena, ninayatoa maisha yangu kukufuata wewe. Hata kama nitakufa, utaruhusu nilale mauti, ninayatoa maisha yangu kwako. Kama yupo mtu wa namna hiyo, wewe simama upige hatua. Wachungaji na wazee wa kanisa mkisogea hapa kuwapokea watu. Unatamani kubatizwa, wewe simama, piga hatua. Waimbishaji wa nyimbo, kamata maiki tuimbe. Naendea msalaba. Wakati tunaimba wimbo huu, wewe piga hatua, njoo mbele, yatoe maisha yako kwa Yesu. Mwambie Baba, nahitaji kubatizwa, nimechoka haya maisha, natamani kutoa maisha yako kwako. Baba unipokee. Mpite huku, mpite huku. Naendea msalaba, ni mnyonge mpofu. 115 yapita yona. Kama unatamani kubatizwa, piga hatua. Barikiwe sana dada, Bwana akubariki. Ni wakati wa kutoa maisha kwa Yesu. Sogea mbele. Unatamani kubatizwa, sogea mbele.
Lia sana, nalemewa na dhambi.
Chomoa. Sogea mbele.
Pole Yesu asema, nitazifuta zote na kutumaini tu.
Sogea mbele. Unatamani kubatizwa, sogea mbele. Halafu baadaye iwe hapa, alafu unakuwa unapiga.
Ewe Mwana wa Mungu, nainamia
Sogea mbele. Unatamani kutoa maisha yako kwa ubatizo, sogea mbele. Mama, Mungu akubariki.
niponye sasa
Mzee kanisa wapokee hao. Bwana wabariki, Bwana wabariki. Toa maisha yako kwa Yesu.
natoa
Mungu akubariki dada, Mungu akubariki sana. Bwana akubariki. Ni wakati wa kujisalimisha kwa Yesu. Ya dunia haya yanapita, ni wakati wako. Toa maisha kwa Yesu. Toa maisha kwa Yesu. Toa maisha kwa Yesu.
Iwe vyako
Toa maisha kwa Yesu.
na kutumaini
Natumaini tu. Ewe, toa maisha kwa Yesu. Vijana mbarikiwe, kina mama mbarikiwe. Toa maisha kwa Yesu. Ni wakati wa kutoa maisha kwa Yesu. Ya dunia haya hatuyawezi. Jisalimishe kwa Yesu. Dada, Mungu akubariki. Tunakusubiri wewe uliyeketi, sogea mbele.
Yake sasa.
Kanisa zima tusimame, tusimame kanisa, tusimame.
Kwake upendo
Upendo ubidisha, nitafute Mwokozi na kutumaini
nitafute Mwokozi na kutumaini tu.
tu. Ewe mwana wa Mungu. Ni wakati wako mama, wakati wako baba, kijana, wa kutoa maisha kwa Yesu.
Ponye sasa Bwana.
Dunia hii inapita, ni wasaa wako wa kutoa maisha kwa Yesu. Asante sana waimbaji. Ndugu zangu, tuko nyakati za mwisho. Magonjwa ya kutisha yatatokea katika dunia hii. Lakini sisi tutakaoamua kusimama na Yesu, maisha yetu yatakuwa salama. Baba wa mbinguni atatukinga. Ni wakati wa kutoa maisha kwa Yesu. Sio wakati tena wa kuhangaika na dunia hii. Biashara haziendi, umeona kabisa unapambana, toa maisha kwa Yesu. Mchana huu wa leo natamani kuita wito wa pili tena. Natamani tunapomaliza juma hili la uwakili, tumuombe Bwana aweke alama tena kwa kuponya watu wale wagonjwa. Sasa msikilize wito, maana kuna siku hizi watu tunasimama tu. Inawezekana wewe umeugua zaidi ya miaka miwili. Sio tu umeanza kukohoa jana unakuja hapa. Inawezekana umevuta vumbi huko. Naomba usikilize wito vizuri. Tunatamani wagonjwa ambao wamehangaika, kama ni dawa wamebadilisha, wamepimwa, hali zao hazieleweki. Inawezekana wameambiwa magonjwa kukatisha tamaa, hakuna tumaini. Mchana wa leo natamani tuwakutanishe na Baba yetu wa mbinguni. Yeye anajali, ana uwezo wa kutuponya. Wale wagonjwa wa namna hiyo, inawezekana wamefungwa magonjwa ya nguvu za giza, yaani anaugua kwa masaa tu, ikifika saa 6 usiku anaanza kuugua. Leo kuna magonjwa ya hivyo, ikifika saa 6 mtu anaugua, ikifika alfajiri amepona. Magonjwa ya hivyo salimisha kwa Yesu. Hao nao watasogea upande huu. Umesumbuka hayo magonjwa na kutesa, una changamoto hizo za magonjwa, ninakusihi unapokuja piga hatua kama yule mwanamke akasema ya kwamba nitagusa vazi tu nitapona. Kama una changamoto kama hizo, wewe sogea upande huu, tutamwambia Baba mbinguni kwa ajili yako. Tutamwambia Yesu kwa ajili yako. Tutamwambia Yesu kwa ajili yako. Sogea upande huu. Sogea upande huu. Una magonjwa, umehangaika, umeumwa. Inawezekana hata katikati ya wiki pia ulijitoa. Sogea na leo tumwambie Yesu kwa ajili yako. Unasumbuliwa na pressure, mara inapanda inashuka, kisukari hakieleweki. Wewe kuja kwa Yesu, tumwambie Yesu kwa ajili yako. Baba yetu atatuweka huru. Baba yetu aliye mbinguni, amenifurahisha yakini, kuniambia mwake chuoni ya kuwa na Yesu. Oh, anipenda, anipenda Mwokozi. Sogea mbele, sogea mbele. Una changamoto hizo, umefungwa na mambo ya giza, amani hakuna, ni shida, vilio, magonjwa hayakomi. Sogea kwa Yesu. Mwokozi Yesu anipenda mimi. Beti la mwisho. Sifiwe. Tunapoenda kuomba, mwambie Yesu. Ni Mungu anayejali. Mguso wa imani utakaomgusa Yesu katika ibada ya leo, yale magumu tuliyo nayo atatuweka huru. Hizo changamoto atatuweka huru. Kama Mungu anaweza kumponya mtu aliyeugua miaka 10, hawezi kutembea, anahangaika, ameshinda kwa waganga miaka zaidi ya miwili, wewe Yesu kwa nini akuache? Kama ulienda kwa waganga, mwambie Yesu, ninarudi kwako tena, nisamehe, nipokee, mimi ni mtoto wako.
Tunapokuwa tunaomba, mwambie Yesu kimoyomoyo akutane na changamoto yako. Mwambie Yesu tu kimoyomoyo hiyo changamoto uliyo nayo. Mwambie ni mwaminifu, atatuweka huru. Basi tupige magoti. Pastor Dani Musa ataanza kuomba na mimi nitamalizia. Mwambie Yesu kimoyomoyo. Tutalikabidhi pia kundi kubwa hili lililojitoa kwa ubatizo. Bwana akawe pamoja nao.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kutafuta uso wangu na kuziacha njia zao mbaya na kutubu dhambi zao, nitasikia kutoka mbinguni na kuwaponya maovu yao na kuwasamehe dhambi zao.
Kweli Yesu. Amina.
Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali palipotukuka na kuinuka milele zote, katika mchana huu wa leo tunalitukuza na kulihimidi jina lako, kwa sababu tumelitambua ya kwamba sisi ni wana wako na wewe ni Mungu wetu.
Asante Yesu. Asante Baba yetu.
Katika mchana huu wa leo tumeanguka miguuni pako, tumejinyenyekeza miguuni pako.
Asante Baba.
Tafadhali tunakusii, tukiwa tunatambua ya kwamba sisi ni wanyonge, wa dhambi, wadhaifu, tusiostahili machoni pako, tunakusii ukatusamee dhambi zetu, ukasamee maovu yetu, ukasamee makosa yetu, ukasafishe mioyo yetu, ili kwamba hata maombi haya tunayoyaleta mbele zako yakapata kibali machoni pako.
Tuhurumie Yesu. Amina. Asante Yesu. Asante Baba yetu.
Nitumaini ya kwamba kila mmoja wetu kasamehewa dhambi zetu, na kila jambo ambalo linaombwa ndani ya mioyo ya kila mmoja wetu, tafadhali Baba yetu na Mungu wetu, sikiliza maombi haya na ukayajibu kulingana na mapenzi yako.
Asante Yesu.
Mbele yetu kuna makundi mawili. Kundi la kwanza ni kundi la watu waliojitoa kwa ajili ya ubatizo. Ni kundi ambalo limesikia neno lako, huenda wamehubiriwa sehemu zingine na kuongezea haya waliosikia katika juma hili na ujumbe wa mchana huu wa leo, na kujitoa mbele zako.
Kweli.
Wameamua kupiga hatua nyingine ya kimaisha, hatua ya kiroho, kuweka ushirika pamoja nawe.
Kweli Baba.
Tafadhali Bwana, tunalikabidhi kundi hili mikononi mwako.
Asante Yesu. Amina.
Shetani hajafurahia kuliona kundi hili. Tunakusii ukaweke kinga ndani ya maisha yao, wakasimame imara wanapoanza maisha mapya.
Asante Baba.
Roho wako mwema, Roho wako Mtakatifu akawe ndani ya mioyo yao, akajae mioyoni mwao, akawaongoze na kuwahekimisha, akawasaidie kuweza kutenda yale yawapasayo kuweza kutenda, wakakupendeze wewe na wanadamu wanaowazunguka.
Asante Yesu.
Mchana wa leo endelea kuwabariki na kuwatunza kila mmoja wao. Ndani ya mioyo yao wasaidie kulitunza neno lako, wakatembee katika neno hilo, wakakutukuze wewe maradufu, na kamwe wasijute kwa vile walivyojitoa mchana huu wa leo.
Asante Yesu.
Na kama kuna wengine ambao huenda wana hofu ya kwamba wazazi wanaweza wakawapiga vita, rafiki wanaweza wakawapiga vita, ndugu wanaweza wakawapiga vita, uliyasema haya ya kwamba wazazi wanaweza wakawacha wana wao, lakini wewe kamwe kwa kadri ya ahadi yako inavyosema hautaweza kumwacha mtu yeyote.
Asante Yesu.
Tafadhali wasimamie, wapiganie, waongoze katika njia ambayo wataweza kufurahia daima milele zote.
Asante Baba.
Kundi jingine la pili ni kundi la wagonjwa. Wamejitoa kwa imani za mguso ndani ya mioyo yao.
Kweli Yesu.
Tafadhali Bwana, imani hiyo ambayo imewaonyesha wao kupiga hatua kuja mbele kamwe isitindike. Tafadhali tunakusii, thibitisha maombi yao na ukawatendee sasa na mapenzi yako.
Amen.
Pastor atakapoomba kwa ajili yao, tafadhali maombi haya tunayainua mbele zako, na imani yetu ni kwamba wewe utatujibu kulingana na mapenzi yako. Na hata huyu anayepiga kelele, tafadhali tunakusii ukasimame juu yake, na shetani kamwe akashindwe katika kutano hili. Asante Baba kwa sababu umesikia maombi yetu, na asante kwa sababu utatujibu kulingana na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wa maisha yetu, amina.
Nimekombolewa na Yesu na sasa nimefurahi kwa bei ya mauti yake, mimi ni mtoto wake. Mwacheni, mwacheni, mwacheni tu. Lewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wako kweli. Yehova Baba yetu mwema, Mungu mtakatifu wa nyumbani mbinguni, Utukuzwe tena mchana huu leo kwa wema na baraka zako.
Amen.
Asante Yesu kusikia vilio vyetu. Asante mchana huu leo tena kutuita, kutuweka huru. Jina lako Baba wa mbinguni litukuzwe sana.
Amen.
Baba wa mbinguni, nachokusihi mchana huu leo, kumbuka ahadi zako. Kumbuka ahadi zako, maana umesoma katika kile kitabu cha Yohana wa kwanza ile sura ya 5:13 hadi 15, ya kwamba huu ndio ujasiri tulio nao kwake Yesu, ya kwamba tukiomba neno sawasawa na mapenzi yake, yeye anatusikia. Na kama anatusikia, tunazo zile haja tulizomuomba, naye anatutendea kwa wingi wa baraka zake. Ninakusihi Baba wa mbinguni, kuna kundi kubwa limekuja hapa la wagonjwa. Wako wengine wamefungwa, matumbo yao yanauma, vichwa vinahangaika, vinawaka moto, miguu inachoma choma, wanahangaika na kuweweseka. Mchana huwa leo tena ninakusihi Baba wa mbinguni, shusha moto wako kama umeme, kakomeshe magonjwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kakomeshe magonjwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Fungua matumbo hayo kwa jina la Yesu. Fungua vifua kwa jina la Yesu. Presha tunaitangazia kwa jina la Yesu, tumeikataa.
Amina.
Magonjwa ya moyo yapone kwa jina la Yesu.
Amen.
Sikoseli na magonjwa yote ya kuambukizwa tunayatangazia kwa mamlaka ya jina la Yesu, yakome katika maisha yetu.
Amina Yesu.
Lakini Baba wa mbinguni, wako wengine walifungwa na nguvu za giza, wanatumikishwa, maisha yao yamechukuliwa mateka na yule mwovu. Lakini mchana huu leo wamesogea. Kuna nyakati hawalali, wanaweweseka, wanachezewa na wachawi na waganga na mapepo. Mchana huu leo ninatangaza moto kwa jina la Yesu.
Amina.
Watu wako wawekwe huru.
Amina.
Mapepo na maagano ya kichawi tunayavunja kwa jina la Yesu.
Amina.
Kama kuna kafara na maagano ya kiganga yaliyofanyika mchana huu leo, tunatangaza uponyaji.
Amen.
Tunatangaza uponyaji kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Sante Baba yetu mwema. Sante kutupokea mchana huu leo. Asante kwa sababu hata madonda ya tumbo tunayatangazia kupona.
Amen.
Hata vimbe zilizosemwa maishani mwetu na operation zilizo mbele yetu tunazibatilisha kwa jina la Yesu.
Amina.
Mchana huu leo, imani hii tuliyosogea mbele, Baba katuweke huru. Neema yako yatosha. Asante kusikia maombi yetu. Baba, kuna wengine wanatutazama kwa njia ya television. Tunaomba nguvu ya uponyaji kwa ajili yao. Kila mmoja anayesikiliza, atakayetazama, atakayesema kimoyomoyo juu ya changamoto yake, tunamtangazia uponyaji. Apone kwa jina la Yesu.
Amina.
Apone kwa jina la Yesu.
Amen.
Asimulie matendo yako makuu ya kwamba maombi ya siku ile Bwana alisikia kilio changu.
Hallelujah. Amina.
Asante Baba yetu kusikia kuomba kwetu. Tutendee baraka zako kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amina.
Amina, amina. Bwana awabariki. Twende kwa
Mpenzi mtazamaji, tumefikia mwisho kabisa wa kipindi hichi kwa siku ya leo, lakini kuna vipindi vingine ambavyo vinaendelea katika chaneli yetu nzuri ya Star Religion. Tunapenda kuwakaribisha huku mkiendelea kubarikiwa. Basi tusimame kwa ajili ya ombi. Tunakushukuru Mungu mwema kwa ulinzi wako, kwa baraka zako. Asante kwa kutulinda, asante kwa kutuponya na kutubariki. Endelea kuwa pamoja na sisi, hata wale walioko majumbani watakaoendelea kubarikiwa kupitia channel hii. Mfalme wa amani wafungue, endelea kuwalinda ukiwaongoza, na hata Roho Mtakatifu akazidi kuwa kiongozi wetu. Tunaomba na kuamini utatenda katika jina la Yesu. Amina.
Hali ya dunia hutatiza wengi, kule mashariki hadi magharibi, hata kaskazini pia Wokovu